Hello Tanzania, mambo vipi? Karibu sana kwenye SK Smart Knowledge, sehemu pekee kabisa ambayo unapata vitu vizuri kabisa kutoka kwetu Twins Hardguard.
Smart Knowledge sana.
Naitwa Doreen.
Na mimi ni Noreen pia, unaweza katuita Twins Hardguard, utakuwa umetisha sana.
Hardguard.
Na kama unavyoona leo tumependezeshwa na TZ Fashionista bwana.
Wacha we.
Wako pale Sinza makaburini, ukiwafata yani wako barabarani kwanza, mkono wa kulia ukivuka tu kama unatokea huku mjini.
Yaani ukishuka tu kituoni pale pa makaburi haya hapa utaona kabisa pale imeandikwa TZ Fashionista.
Fashionista.
Yaani pale unapata mambo mazuri kabisa kama hivi.
Yeah.
Tunapendeza kama hivi, inakuwa vizuri zaidi.
Yes, leo tunazungumzia ahadi, vitu gani ambavyo hutakiwi kuahidi. Na namba moja bwana, tunasema kwamba usiahidi kitu ambacho huna uwezo nacho.
Huna uwezo nacho. Kabisa.
Yeah, kama huna uwezo, yeah, kama huna uwezo wa kuahidi kitu fulani au wa kumiliki au kufanya kitu fulani, ni bora usiahidi, kwa sababu mwisho wa siku utaonekana muongo, mwisho wa siku utaonekana kama mtu mzinguaji.
Hapo ndipo kwenye mtihani. Kabisa. Sio kweli.
Kwa hiyo kama unajua kwamba wewe kikitu hakiko ndani ya uwezo wako, basi ni bora usiahidi kabisa.
Kabisa bana, inakuwaga hivi. Sasa kwa kuwa umefaulu kijana, mimi sasa unajua kule Chanika na kiwanja kule. Kwa hiyo mimi nitakupatia heka moja, nitakupa.
Nitakupa
Kumbe mwenzangu hilo heka, yani sio, yani wanamiliki watu zaidi ya watatu la urithi.
la urithi aise.
Kwa nini unaahidi eh? Au sasa mimi nitakupatia milioni 1. Kumbe wewe milioni 1 huna. Kwa nini uahidi?
Unafanya watoto wa njaa, unaweza kumkwepa kwepa tena ulimwahidi, inakuwa sio vizuri kabisa.
Kweli kabisa.
Lakini pia tuna namba mbili, tunasema usiahidi kitu ambacho huna uhakika nacho.
Kabisa.
Kabisa. Na hapa ni watu wengi sana wanakuwa wanafanya hivi vitu. Unajua kabisa Jumapili hautokuwepo, unamwahidi mtu nitakuja Jumapili.
Tutakutana bwana pale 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 kwenye ile baa ile pale Sinza hapo hapo, lakini unajua kabisa wewe Jumapili pengine una appointment nyingine, hautaweza kukutana naye.
Una appointment nyingine.
Kwa hiyo inakuwa sio kitu kizuri. Au ni ile kwamba mtu unajua kabisa wewe una kitu fulani, kwa hiyo labda una hiyo pesa, lakini unategemea tu kwamba labda kuipata, unajua.
Una uhakika.
Sasa mimi nitakupatia Jumapili. Jumapili mimi nitakupatia hiyo pesa yote.
Nitakupa milioni 1.
Yote nakupatia, lakini huna uhakika. Kwa hiyo sio vizuri kumpatia mtu hope kitu ambacho unajua kabisa pengine kikashindikana.
Yes. Yes, ni bora usiahidi kabisa.
Yes. Kweli.
Yeah, hii ni Smart Knowledge SK. Mimi naitwa Noreen, niko na Doreen, lakini yeah, ukitaka kupendeza, ukitaka kuonekana vizuri maridadi kabisa, nenda pale TZ Fashionista pale.
Naitwa Doreen, tunakukumbusha tu.
Kwanza kuna washauri watakushauri kama wewe mwili wako ni mnene, utakiwa kuvaa nguo hii, watakushauri kabisa vaa hii hapa usije ukachekwa.
Kabisa. Ukaribu.
Kwa hiyo fika pale wako Sinza makaburini, wataweza kukuvalisha, utapendeza kabisa.
Kabisa. Ukifika tu pale pale hapo hapo mkono wako wa kulia, kwa wale ambao wanatokea Kariakoo, ukifika tu hapo mkono wako wa kulia utaona TZ Fashionista.
Fashionista.
Fika pale pale.
Tukutane next time. Bye bye.
Kwaheri.